الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. ربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kupata mwezi mtukufu wa Rajab, moja katika miezi minne mitukufu. Na mwezi kama huu ni mwezi ambao kwamba kama wanavyosema maulama ni mwezi wa kupanda mbegu, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kunyunyiza maji saka na masukia, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Hivyo kama hujapanda mbegu sasa ukanyunyiza maji katika Shaaban, ni vigumu kutoka na mavuno katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kupanda mbegu nzuri katika mwezi kama huu, tupate mavuno mazuri katika mwezi wa Ramadhani, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Ahibati fillah, katika khutba iliyopita tulizungumzia durus wa ibar, masomo na mazingatio katika surat Yusuf, na tulitamani tumalizie pale pale na tukaashiria kuwa tutamalizia tusirudie, lakini kutokamana na maombi ya wengi katika ndugu zetu na wazee wetu tumeonelea tutakabalie maombi yao na tuendeleze masomo na mazingatio katika surat Yusuf. Alhaqu subhanahu wa ta'ala mwanzo wa sura kama hii ametuambia, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Tumejua kwa kisa cha Sayyidina Yusuf ni kisa kilichokuwa kizuri, na visa katika Qur'ani tumesema tofauti na storybooks tunazozisoma. Huku visa ili tupate mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, kwa ajili ya kupata mazingatio katika visa kama hivi. Kwa hivyo tunaposoma masomo na mazingatio ili tuje tuyafanyie kazi katika jamii yetu, kwa sababu mashakili ya kijamii takriban yote yameelezewa katika surat Yusuf. Matatizo ambayo kwamba tunapambana nayo katika jamii zetu takriban yote, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo sura kama hii akatuambia, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika kulikuwa kwa Yusuf na ndugu zake katika kadhia yao na kisa chao kulikuwa na ayat, kulikuwa na ishara mbalimbali lisailin, kwa wenye kuulizia. Kwa hivyo chochote kile ambacho kwamba utaulizia utakipata humu katika kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam. Ikiwa utaulizia kuhusu chuki na vitimbi, jawabu utalipata hapa. Ikiwa utaulizia kuhusu huzni ya mzazi na namna gani atakikana akae na huzuni na amiliane nayo, jawabu utalipata hapa hapa katika surat Yusuf. Ikiwa utaulizia maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani Mwenyezi Mungu yuko karibu na mja wake na anamnusuru, jawabu utalipata hapa. Ikiwa utazungumzia ghadr, kwenda kinyume kwa ndugu ama ndugu kwenda kinyume ndugu zao, utapata hapa hapa jawabu. Ikiwa utazungumzia dhulma, pamoja na kuwa haki ipo wazi, jawabu utalipata hapa hapa. Ikiwa utaulizia kuzunguka kwa zama, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, leo mtu anakuwa dhalili, kesho anakuwa ni azizi. Leo ana huzuni, kesho ana furaha. Leo ana dhiki, kesho anapata faraja. Leo maskini, kesho anatajirika. Dauratul azman, kuzunguka kwa zama. Ukiwa utaulizia hilo pia jawabu utalipata hapa hapa, na mingi na mingi na mingi, chochote utakachoulizia. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisaili. Kwa hivyo kuna haja tukae chini Na watoto wetu majumbani na ahli zetu, tuwasomeshe Surat Yusuf, tuwape masomo yaliyoko ndani ili wajue kadhia kama hizi za kijamii wakipambana nazo wataamiliana nazo vipi. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatu lisaili. Kisa kama hichi kimeanza na ndoto na kikaishia kwa kuhakikika ndoto kama ile. Sayyidina Yusuf alayhi salam anakuja kwa babake, ya abati inni raaitu, nimeota, nimeona katika ndoto. Ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ewe babangu, mimi nimeona nyota 11, nikaona na jua na mwezi, nimeziona zikinisujudia. Sujud katika sharia ya Nabii Yusuf haikuwa haramu, eh? Si kama sharia yetu, haifai mtu kumsujudia mwanadamu. Raaituhum li sajidin. Kwa hivyo imeanza na ndoto. Ndoto ile amemweleza nani? Amemweleza baba, ya abati, ewe babangu, kuonesha kuwa baba ni nguzo, baba ni ngome katika maisha yako. Na ndio maana maulama watuambia, baba yako akiwa yupo hai, hata kama umri wako ni mkubwa, unabaki kuwa ni kijana, na siku atafariki utazeeka hata kama umri wako ni mdogo. Ya abati. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Sayyiduna Abu Darda anatuambia, alwalidu awsatu abwabil janna, baba mzazi wa kiume ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Kwa hivyo anarudi kwa babake, kwa sababu hakuna anayeweza kukupenda mahaba ya dhati, anayeweza kukupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kiukamilifu kama wazazi. Ikiwa ni ndugu, ni mshirika wako wa maisha, ni jamaa, wanaweza kukupenda kimaslaha, kwa sababu sisi wanadamu mambo yetu yanaenda kimanufaa. Ikiwa nanufaika na wewe nitakupenda hata kama uko katika batil, na ikiwa sinufaiki na wewe nitakuchukia hata kama uko katika haki. Tunakwenda kimanufaa zaidi. Anarudi kwa baba, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba ila akhiri alaya. Na hapa somo ambalo kwamba tunalipata ni kuwa mtu atakikana awe na mwelekezaji mwenye kumpa nasiha, mwenye kumuongoza katika maisha yake. Sayyiduna Yaqub alayhi salam, kama mtu mzima, kama mtumi ambaye kwamba anateremshiwa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona mbali, amwambia ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, ewe mwanangu usiwaeleze. Inshallah tutajitahidi tusirudie niqat tulizozungumzia katika khutba iliyopita. Ya bunayya, ewe mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaeleze ndugu zako ndoto uliyoota. Anamzuia. Kwa nini? Asema fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi ndugu zangu. Naam, ndugu zako watakufanyia vitimbi. Na mara nyingi sisi wanaume hii aya huwa tughafilika nayo, eh? Mara nyingi sisi tuhifadhi inna kaidakunna adhim. Utasikia mtu akwambia bana, wanawake wana vitimbi vikubwa kweli kweli. Na Mwenyezi Mungu anasema inna kaidakunna adhim. Na alipozungumzia vitimbi vya sheitani alisema inna kaida shaitani kana dhaifa. Angalia kaid, vitimbi vya sheitani dhaifu, vimezidi vitimbi vya mwanamke. Kwanza maneno haya ni maneno ya Aziz, si maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema yeye kutoka mwanzo, yani anamnukuu Azizu Misra. Tofauti na inna kaida shaitani kana dhaifa, ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mwanzo. Alafu ikiwa wanawake wana vitimbi, na hawa waliozungumziwa katika hii aya ni kina nani? Fayakidu laka kaida. Saidina Yusuf hakuwa na ndugu wa kike, ndugu zake wote walikuwa wa kiume, na pamoja na hivyo walimfanyia vitimbi. Kwa hivyo vitimbi vinaweza kupatikana kwa jinsia yoyote, iwe ni jinsia ya kiume, iwe ni jinsia ya kike, bali anaweza kuwa mwanamume akawa na vitimbi kushinda hata mwanamke. Anaweza kuwa huyo mwanamume akawa na vitimbi kushinda hao wanawake. Fayakidu laka kaida. Na ndio maana maulama wanasema lau Sayyiduna Yusuf angekuwa na madada, lau angekuwa na ndugu wa kike, Sayyiduna Yusuf alayhi salam angetiwa katika a'maqul qalb, sio katika a'maqul jub. Allah Angetiwa ndani ya moyo, sio ndani ya kisima, kwa sababu ndugu wa kike wanajua njia ya hub, hawajui njia ya jub. Wanajua njia ya mapenzi, lakini njia ya kisima hawaijui. Na lau angekuwa na ukhti mmoja tu, basi angefuatilia athari yake akahakikisha amemrudisha kwa babake ama kwa mzazi wake, kama alivyofanya ukhti ya Sayyiduna Musa alayhi salam alipomfuatilia mpaka akahakikisha amerudi katika hudhni ya mamake. La taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Zuia. Sasa ikiwa Sayyiduna Yusuf aambiwa usieleze ndoto yako, sisi tuenda kueleza mangapi? Si ndoto ya hakika ambayo kwamba yanajiri katika maisha yetu, sisi tuenda kueleza ni mangapi? Huyu anakatazwa ndoto, sisi tueleza ya hakika. Haitoshi, huyu anaambiwa ala ikhwatika, kwa ndugu zako, sisi tunakwenda kueleza wa nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fakullu dhi ni'matin mahsud, takeni msaada katika kukidhi haja zenu kwa kukaa kimya. Pale unakwenda kumwambia mtu unadhani ni mtu anakupenda na kutakia kheri, kumbe ndio hasid mkubwa. Unakwenda kumwambia ndio jambo linavurugika. Fayakidu laka kaida. Kwa hivyo Sayyiduna Yaqub alayhi salam anamzuia Sayyiduna Yusuf asieleze ndoto, sio mambo ya kawaida, ndoto kwa ndugu zake. Sisi tunaeleza mambo ya kawaida kwa watu wa nje. Fayakidu laka kaida inna shaitana kana lilinsani aduwwun mubin. Anamalizia Sayyiduna Yusuf alayhi salam ama Sayyiduna Yaqub kumwambia Sayyiduna Yusuf, hakika shaitani amekuwa kwa mwanadamu ni adui wa wazi. Hapa Sayyiduna Yaqub alayhi salam anatupa somo muhimu sana ambalo kwamba wengi wetu tunaghafilika nalo. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa adui wetu wa wazi wa asili wa kwanza mkubwa ni nani? Ni shaitani, si ndugu zetu wala si jamaa zetu, lakini shaitani huyu ndiye anayechochea, ndiye anayewaingia wale ndugu zetu na jamaa zetu na waliokuwa karibu na sisi wakatufanyia vitimbi. Si asili wao kufanya, ni kughuriwa na shaitani. Inna shaitana yanzaghu bainahum, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, hakika shaitani anachochea kati yao. Kwa hivyo inabidi uwe makini wewe, usimfungulie mlango shaitani akakutumia ukawa ni silaha ya kumfanyia vitimbi ndugu yako. Inna shaitana. Kwa hivyo ukhuwa unabaki kuwa pale pale na haki iko pale pale, na ndio maana mwisho Sayyiduna Yusuf alayhi salam Mwenyezi Mungu alimkutanisha na ndugu zake, wakalia, wakakumbatiana, wakapatana, wakawa ni kitu kimoja, wakatambua kuwa aliyewagawa nani? Shaitan. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, kama alivyosema mwisho mwisho wa kisa, baada ya kuwa shaitani alikuwa amechochea kati yangu na ndugu yangu. Kwa hivyo ile falsafa ya kuwa al-aqarib aqarib, wengine wanasema al-aqarib jamaa ni aqarib, ni mange hao, wako tayari wakati wote wataka kukuuma, wakutie sumu, ni pale watakapoathirika na shaitani. Lakini asli la, asli ni kupatikana mawadda na mahaba. Kwa hivyo mtanabahishe mwenzako ukimwona anatoka katika njia, anafuata maslaki ya shaitani na kuchochea, umrudishe katika njia ya sawa. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Sayyiduna Yusuf alayhi salam anaenda kutiwa katika kisima. Tumeeleza katika hotuba iliyopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mipango yake anamtoa katika kisima, anampeleka katika kasri ya Azizu Misra. Kule anakwenda kupambana na mtihani mwingine mkubwa kweli kweli. Yule mama ambaye kwamba amemlea ndani ya kasri, alipomwona sasa ashakuwa ni kijana, amekuwa amependeza, ni mzuri, akawa anamtaka, anamtamani. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi, tena waghallaqat alabwab, kisha waqalat haytalak haytalak haytulak. Kuna qiraa zaidi ya moja katika aya. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtaka yule ambaye kwamba yupo ndani ya nyumba yake, yani nyumba Ni nyumba yake yule mama, ni mke wa Aziz, anamtaka Sayyiduna Yusuf alayhi salam, na amechukua asbabu zote la kutimiza lile analolitaka. Milango yote ameifunga, si mlango mmoja, amehakikisha milango yote ameifunga. Wa ghallaqatil abwab, na baada ya kuwa ashafunga milango, waqalat haytalak, niko tayari mimi kwa ajili yako, nimejiandaa. Yani hapo ashajipamba, ashavaa nguo za kufitini, bali baadhi ya maulama wasema ashajiacha uchi haswa, ndio apate kumhuri Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Niko tayari. Yani ukiangalia zile asbabu zote za kumpelekea mtu kuweza kuanguka katika radhila, kuanguka katika kufanya lile tendo chafu la zina, zimepatikana. Lakini Sayyiduna Yusuf nini kilichomuokoa? Mambo matatu. Anamwambia maadha Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Yote ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Maadha Allah, kwanza anajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua hapa sababu za kibinadamu zote zimekamilika. Huyu ni mke wa Aziz, ni mke wa mfalme, na mfalme hawi mke mbovu, ni mke ambaye kwamba ni mzuri. Milango imefungwa. Yusuf ni kijana wake na ni mrembo kweli kweli, ama ni mzuri kweli kweli, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, u'tiya shatra aljamal, amepewa nusu ya uzuri Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sababu zote za kibinadamu za kukuangusha katika tendo la ndoa, tendo chafu la zina zipo, lakini nini kilichomuokoa? Maadha Allah, anajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahudhurisha kitu kinaitwa almuraqaba alilahiyya, kuwa upo katika muraqaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi na wewe tukiwa katika maeneo ambayo kwamba tunajua kuna kamera zinatupiga za CCTV, hufanyi makosa kwa sababu unajua utaonekana. Uonekana na nani? Mwanadamu. Kef CCTV ya Mwenyezi Mungu umejali? Muraqaba, ile makamu ya ihsani aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, an ta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Mwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe unamuona, ikiwa wewe humuoni basi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Maadha Allah. Ya pili asema innahu rabbi, huyu ndiye aliyenilea, yani Malika Azizu Misra. Na tumesheria katika khutba iliyopita kuwa tunapata somo la kukumbuka fadhila hapa. Ikiwa yeye mwanzo aliponileta alikwambia akrimi mathwa, uniweke vizuri, iweje leo mimi nije nimwendee kinyume, nimfanyie khiana mtu ambaye kwamba yeye amenifanyia wema? Innahu rabbi ahsana mathwaya. Sababu ya tatu, innahu la yuflihu adh-dhalimun. Sayyidina Yusuf anamwambia madhalim hawafaulu. Yani kitendo hichi cha khiana ni dhulma, tena ni dhulma kubwa kweli kweli, na mwenye kufanya dhulma hawezi kufaulu. Unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyomuhifadhi Sayyidina Yusuf alayhi salam. Swali ni kuwa leo katika jamii ambazo kwamba tuishi ndani yake, dhulma hii inayozungumziwa inatendeka kwa mara ngapi ama kwa kiasi gani? Leo imekuwa ni kawaida mume kwenda kulala na wanawake nje ya ndoa. Leo imekuwa ni kawaida mke kwenda kulala na wanaume nje ya ndoa. Bali na la kushangaza ama la kusikitisha zaidi, anakwenda na kubeba mimba na anamzalia yule mwanamume mtoto, mtu analea anajua ni mtoto wake, kumbe watoto wa wengine. Wallahi ni mambo yapo, si ya kuzua wala ya kutungwa. Ni kitu ambacho kwamba kipo kinaonekana, mengine tunayakuta mpaka katika magazeti. Mwanamke anazaa watoto 7, ikija ikifanywa DNA kila mtoto ana babake, na ni mtu yuko katika ndoa miaka na mikaka. Aonekana mmoja ni mtoto wa ndugu yake mumewe, mwingine mtoto wa mfanyikazi, mwingine sijui nani baba. Kila mmoja ana babake tofauti. Mume analea watoto, anajua ni watoto wake siku zote. Mwingine ataka kwenda Amerika, amepeleka stakabadhi balozi, anaambia hawa watoto wako wataka kwenda nao sawa, lakini tutathibitisha vipi kama ni wako? Asema hizi birth certificate ziko hapa. Asema watu wanaweza kuforge, waweza kwenda kutengeza karatasi ukasema ni mwanao ili umchukue. Sisi mpaka tufanye DNA. Watoto wangapi? 7, kama wale 7. Ikifanywa DNA wanapatikana wa 6 si wake, mmoja peke yake ndo wake. Tuenda wapi? Ni jambo, ni janga ambalo kwamba lipo katika jamii zetu.
Uchafu umeenea. Mtu anakaa na jirani yake, anamwona ni kama ndugu wanaishi, kumbe anamwendea kinyume, amsubiri atoke aende na mkewe. Katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, ayu dhambi a'dham, dhambi ipi ni kubwa zaidi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuabudu chengine sio kwa yeye. Thumma ay, kisha ipi ya Rasulullah? Asema ni kumuua mtoto kwa ajili ya kuhofia njaa. Thumma ay, kisha ipi ya Rasulullah? Asema antaznia bihalilati jarik, ni kwenda kuzini na mke wa jirani yako. Dhambi kubwa kweli kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia. Alafu mtu analifanya kawaida tu, na pengine ambebeshe na mimba na amzalishe, na wanaishi watu hata hawana habari. Dhulma kweli kweli. Innahu la yuflihu dhalimun. Sayyidina Yusuf anamwambia hakika hawafaulu wenye kudhulumu. Fastabaqa albab. Sayyidina Yusuf anakimbia, hataki kubaki pale kwenye shetani, mashhad magumu mazito, na Imraatul Aziz yamtaka, anamfukuza nyuma. Fastabaqa albab, asema qaddat qamisahu min dubur. Kisha wakifika mlangoni, wa alfa ya sayyidaha ladal bab, wanakwenda wanakutana na mume wake pale mlangoni. Angalia inaya ya Mwenyezi Mungu anapotaka kumhifadhi mja wake, anatokeza. Pengine mke amedhani ndo time hizi za mtu kuwa ofisini, ndo time ya mtu kuwa katika kasri ya mulki huko kupeleka mambo. Mara chuma kinaonekana kinaingia, wa alfa ya sayyida ladal bab, huyu amefika. Mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitaka kukuhifadhi Mwenyezi Mungu, hayya alakal asbab, kuandalia mazingira tu. Taibu, nini kimetokea? Angalia maajabu ya wanadamu. Aziz amekuja, milango imefungwa, mwanamke ama mkewe ndani ya nyumba yake amejiandaa kwa ajili ya tendo la ndoa kwa pamoja na kijana ambaye kwamba amemlea, hafahamu nini chaendelea. Lakini angalia wanadamu walivyokuwa na vitimbi na vituko, eh? Pale pale mke anaruka, hata hajasubiri Aziz aseme chochote, hajasubiri mumewe aseme chochote, anamwambia ma jazau man arada bi ahlika sua, nini jaza na malipo ya yule anayewatakia machafu ahli zako? Yani huyu Yusuf alikuwa atakufanya na mimi uchafu, astahiki kulipwa nini huyu? Hakutosheka hapo, illa an yusjana au adhabun alim, jaza yake ni afungwe jela, atiwe jela ama apewe adhabu kali. Nini tunachokipata hapa? Jambo la kwanza, darabani wabaka wasabakani washtaka, amenipiga kisha kalia. Yeye ndo alo. Huu ni msemo wa Kiarabu, wanasema darabani wabaka, amenipiga. Yani mtu anakupiga kisha akitokea mtu anajiliza yeye kama yeye ndo aliyopigwa. Yeye ndo anamtaka Sayyiduna Yusuf alayhi salam, anatokea mumewe ameigeuza meza, anamfanya sasa Sayyidina Musa, Sayyidina Yusuf ndo alikuwa anamtaka yeye. Kisha la ajabu, akawa yeye ndo mwenye kushtaki, yeye ndio mwenye kuhakikisha ile kesi, ndo investigator, yeye ndio kadhi, ndio jaji wa kutoa hukumu. Yote yakafanyika pale pale. Yanashapitisha kuwa mkosa ni Sayyiduna Yusuf, jambo la kwanza, na yeye anamshtaki na hukumu ashaitoa pale pale, akusubiri hata ifike kotini. Illa an yusjana au adhabun alim. La haula wala quwwata illa billah. Shona vitibi vya wanadamu. Na mangapi yanatokea kama haya? Mtu anakwenda anafanya maovu yake, uchafu wake, kisha anaunasibisha kwa wengine. La ajabu na la kusikitisha. Ama katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu asema washahida shahidun min ahliha, akashuhudia shahidi katika jamaa zake, si mtu wa kando, jamaa yake tu. Wengine wasema ni ibn ammi yake, wengine wasema, yani riwayati zipo mbalimbali. Kauli ya wingi ni kuwa huyu shahid alikuwa ni mtoto mdogo radhia, mtoto mwenye kunyonya, yani bado hajafikia kiwango cha kuzungumza.
Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonesha kuwa ana ghira na heshima za waja wake. Anapokuwa mtu yuko tayari kuvunja heshima ya mja wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya miujiza kuzuia. Na ukiangalia watoto wote waliozungumza utotoni, utaona ni kwa ajili ya kuhifadhi heshima za waja. Sayyiduna Isa alayhi salam, katika watoto waliozungumza utotoni ama udogoni, ilikuwa kwa ajili ya nini? Banu Israili walikuwa wamemtuhumu mamake, anambia unakwenda vipi kuzaa wewe na huna mume? Ashatuhumiwa ni amefanya tendo la zina. Juraij, yule mwanamke ambaye kwamba ni mchafu mwenye kuuza mwili wake, amekwenda amezini na mchungaji mwenye kuchunga mbuzi, alafu anarudi anasema hii mimba ni ya Juraij. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtamkisha yule mtoto kwa ajili ya kuhifadhi heshima ya Juraij, na huku Mwenyezi Mungu anamtamkisha mtoto kama shahidi kwa ajili ya kuhifadhi heshima ya nabii wake Sayyiduna Yusuf alayhi salam. Wa shahida shahidu min ahliha ila akhiri al-aya. Ushuhuda wenyewe wajulikana, ikiwa nguo imekatika mbele, mkosa ni Yusuf, kwa sababu mbele ina maana yeye ndo alikuwa anamuelekea, na ikiwa imekatika nyuma, mkosa ni Imraatul Aziz, kwa sababu atakuwa yeye alikuwa anafukuzwa Sayyidina Yusuf. Falamma raa qamisahu qudda min dubur, yule mfalme alipoona kwa ile nguo imekatika nyuma, imepasuka nyuma, qala innahu min kaidikunna, hivi vitimbi vyenu tu wanawake. Maanake nini? Amejua kuwa mkosa ni nani? Ni mke wake, sio Sayyidina Yusuf alayhi salam. Innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. La kusikitisha, wewe kama mume, kama baba wa nyumba, umeona kosa na umejua mkosa ni nani, na limekubainikia hilo kwa ushuhuda na yakini ya wazi, nini hatua ulioichukua? Tumakini hapa, nini hatua ambayo kwamba umeichukua? Mwenyezi Mungu atuambia, Malik sasa yule Aziz amwambia Sayyidina Yusuf, Yusuf a'rid an hadha, Yusuf yafungie macho haya, achana nayo, achana nayo. Kosa kubwa kama hili, kosa la kuachwa, kosa la kuvuruga, kosa la kufisidi, kosa la kuharibu, uchafu mkubwa, kisha a'rid an hadha. Nini maana yake? Je, maana yake ana udhaifu katika personality yake yule mfalme, anashindwa na hali yake nguvu? Nini maana yake? Ni kuwa anazibaziba yale mambo yasitoke, yabakie mule mule ndani. Mbona asichukue mauqif ambayo kwamba ni hazim, mauqif nzito ya kupambana ili lisitokee tena jambo kama lile? Ambe Yusufu a'rid an hadha. Na mangapi yatokea katika jamii zetu? Ambe abana, mwache tu, ni mwache endelee kufisidi. Lakini subhanallah, hakuna siri inayobakia ndani eh? Waqalat niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. Wanawake nje shapata habari, na zama hizo kulikuwa hakuna WhatsApp, sijui ingekuweko kungekuwaje. Wanaanza kuzungumza huko, mke wa Azizi anamtaka kijana wake, kad shaghafaha hubban, patwa na mahaba huyo. Habari imetokaje? Allahu a'lam. Maulama wa tafsiri wanataja sababu nyingi. Wengine wasema kuna mfanyikazi amepata kusikia yale maneno ya kijiri, akaenda akafikisha huko nje, yakaeneenea. Na watu mashallah wajua kwa kueneza maneno hawasubiri kupigiwa ngoma, wao washacheza tayari. Idh talaqawnahu bialsinatikum, Mwenyezi Mungu atuambia alipozungumzia hadithatul ifk, afwan, alipokuwa Sayyidatuna Aisha amezuliwa kuwa amezini na Safwan ibn al-Mu'attal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema idh talaqawnahu, mulipoipokea hiyo habari. Habari imekuja kutoka kwa nani? Kwa wanafiki, kutaka kuchafua nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumchafulia jina mke wake, nyumba iliyokuwa tahara zaidi. Lakini nyinyi mumeipokea vipi? Asema idh talaqawnahu bialsinatikum Hakusema biadhanikum, eh? Hakusema mulipoipokea habari kwa masikio. Habari inapokewa kwa nini? Kwa masikio, sio? Kawaida habari unaipokea kwa masikio, lakini Mwenyezi Mungu asema bialsinatikum, mlipoipokea kwa ndimi zenu. Maana yake nini? Ni kwa hata hujahakikisha haijafika vizuri ile habari, wewe tayari pap ushaifikisha. Qalat naswatun fil madinati imra'atul aziz. Wakati umekwisha lilasaf, na masomo bado ni mingi hayajamalizika. Biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, tutakuja kuyamalizia katika khutba itakayofuatia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azihifadhi jamii zetu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na vitimbi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoe sheitani kati yetu, ajalie watu ni wenye kushikana, ni wenye kupendana, ni wenye kusaidiana. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.